E bwana, hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Nilikujuza kwamba nafuatilia taarifa ya bibi kizee mwenye umri wa zaidi ya miaka 95 aliyeuawa kwa kukatwa mapanga na mwili wake umefikishwa hapa hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Nilikueleza kuhusiana na hiyo taarifa. Sasa Dr. Samuel Magesa ambaye ni mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura mkoa wa Dodoma, yeye ametueleza kwa undani zaidi kuhusiana na hii taarifa, namna ambavyo waliweza kupokea mwili huo, lakini pia wamepokea mwili wa majeruhi. Watu wanadai kwamba ndiye amehusika na tukio la kukatwa mapanga kwa bibi huyo kama nilivyokujuza hapo awali. Sasa hapa Dr. Samuel Magesa anaeleza kwa kubwa zaidi namna ambavyo mwili walivyoweza kupokea, lakini pia kijana huyo anavyoendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hii ya mkoa wa Dodoma.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Dr. Samuel Magesa, ndio mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma. Na mnamo tarehe 1 ya mwezi wa 7 majira ya saa, ilikuwa ni saa za saa 6 na dakika kama around 50 hivi jioni, pamoja na mwili mmoja wa maiti mmoja na pamoja na mwili wa majeruhi mmoja, ambapo huyu majeruhi alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni miaka kama 30 hivi, na lakini huu mwili ambao ulikuwa umepotea, ambao ulikuwa ni maiti, ulikuwa ni around miaka 90 na zaidi. Na kwa taarifa tu za awali, katika uchunguzi wetu wa awali juu ya huu mwili ambao tuliopokea, ambao ulikuwa ni wa bibi kizee, naweza nikasema hivyo, ambao taarifa za uchunguzi za awali zilionekana kwamba alikuwa na majeraha katika mwili wake ambao pengine alikuwa amesababisha na kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo mbalimbali kidogo ya mwili wake. Kwa hiyo pengine sababu za kupelekea mauti yake inaweza kuwa ni kuvuja kwa damu nyingi kutokana na hayo majeraha aliyokuwa ameyapata. Kwa hiyo kwa uchunguzi wa awali ndio sababu ya. Lakini pia huyu kijana ambaye pia tulimpokea, yeye alikuwa pia amepata majeraha sehemu zingine za mwili ikiwemo kichwa na sehemu baadhi ambazo zilikuwa zinakuwa kama zinavuja damu, ila tulifanikiwa kumpatia huduma na huduma zingine ambazo alikuwa anaendelea nazo na tulimlaza wodini. Na sasa hivi taarifa tulionayo ni kwamba anaendelea vizuri, ila kuna uchunguzi bado utaendelea jinsi tutakavyokuwa tunaendelea kumhudumia. Kwa hiyo kwa hizo kesi mbili kwa tulipokea watu wa namna hiyo.
Huyu kijana nini kimesababisha mpaka kupata haya majeraha?
Taarifa za awali zilionekana kwamba alishambuliwa na watu ambao ni jamii, yani watu wananchi. Sasa sababu za kushambuliwa hatujui ni nini, lakini sisi kama idara huwa tunapokea watu wa namna hiyo, kama professional na wametofautiana huko katika jamii, basi sisi kishakuja, sisi kazi yetu ni kuwapa huduma. Kwa hiyo sababu za kwamba kwa nini alishambuliwa hatujui.
Na mnatarajia kumruhusu lini?
Hii itategemeana na jinsi hali yake itakavyokuwa inaendelea. Kama akirecover mapema basi tutamruhusu, lakini kama bado akiendelea, tukiona bado, basi itabidi aendelee kupata matibabu mpaka atakaporecover.
Na pengine kuna uhusiano kati ya yule wa juzi ambaye mliletewa tayari ameshakuwa maiti na huyu ambaye alitokea jana, huyu kijana.
Huyo.
Hizo taarifa tuna, lakini nafikiri kuna taasisi ambayo inahusika, jeshi la polisi, nafikiri itafuatilia, maana ni ile hata aliyemleta alikuwa ni askari nani, kwa hiyo nafikiri watafuatilia wajue kama kuna uhusiano wote au la, ila sisi hatuna taarifa za uhusiano.